Mchague mjumbe wenu. Hebu nione wale kwa mkono wale wanataka wapewe nafasi wachague mjumbe wao. Hivyo ndio siasa ya Malava watu wanataka wawe. Na ukweli isemwe, mimi kama Ayub Savula Ngati ya mtoto wa pasta, hauwezi niambia ati huyu jamaa kama angebakia Bungoma High School hata angekuwa amekufa leo. Huyu jamaa amekufa kwa sababu ya siasa. Na hiyo ni ukweli kabisa. Don't tell us other rubbish. Sawa sawa. Huyu jamaa ameuza shamba, ameuza ng'ombe, akapata pressure kwa sababu ya siasa. I want political party leaders, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia, muwe fair kwa nomination ya siasa. Siasa tuachie wananchi ndio final say. Si ndio hivyo? Mwananchi amue ama asiamue? Mwananchi amue ama asiamue? La pili, kabla sijakaribisha na la mwisho, kabla sijakaribisha governor, tuna uchungu sana. Huyu mwananchi wa kawaida huyu mwananchi wa kawaida sai anaumia. Ukienda kwa hospitali lazima uambiwe lipa SHA mwaka mzima. Wewe nyinyi mna pesa ya kulipa mwaka mzima? Nyinyi mna pesa ya kulipa mwaka mzima? Hakuna. Sasa mimi nataka kuwauliza watu wa Malava kwa roho safi tu, kwa roho safi. Mheshimiwa Malala, wewe ulikuja hapa kutafuta kura hapa Malava. Siku hizi umeacha hawa watu sana njaa. Hautembei sana hapa. Ulikuwa unatembea na watu kila siku, siku hizi umeacha njaa. Wewe ukikaa cabinet, Mheshimiwa Malala, wewe ndio ulianzisha hii kitu ya SHA. Tuambie inaenda wapi? Yeah, bana kuja piga mdomo tu hapa. Wewe ndio ulianzisha SHA hii. Tuambie inaenda wapi? Hao watu wanaumia. Wewe Mheshimiwa Malala, wewe ulikuja unasema 30%, 30%, 30, unaongea juu ya barabara hapa. Na wewe ndio ulikaa na Ruto mkaandikishana agreement ya barabara. Don't mislead these people. Enda rudi kwa Ruto umwambie watu wa Malava hawana barabara. Si ndio hivyo? Mwisho kabisa, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula, mimi naomba na Mheshimiwa Oparanya mshikane. 2032 tunataka Mluya awe rais. Si ndio hivyo? Wangapi wanataka Mluya awe rais? Lakini kabla hujafikia pale kushikana, Mheshimiwa Wetangula, you are my senior. Musalia, you are my senior. Hii maneno nimeona jana kwa TV. Mtu anaanza kusema tubadilishe katiba. Ati tubadilishe katiba saa hii. Tubadilishe katiba. Huyo mzee, please. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakuomba, wewe ni kiongozi shupavu. Katiba hatuwezi badilisha saa hii. Hawa wananchi wana mashida. Hatuwezi weka pesa ya kubadilisha katiba na pesa ya SHA imeibiwa. We must sort out SHA. Hatuwezi kuweka pesa ya kubadilisha katiba na university funding watoto wako nyumbani. Hatuwezi weka pesa ya katiba na school fees capitation imechelewa. Mnataka pesa iende kubadilisha katiba ama pesa ikuje ilipe school fees? Mnataka pesa iende katiba ama mnataka pesa ikuje irekebishe SHA? Sasa hii maneno ya katiba hii hatuko ndani. Kwa hayo mengi sana, nakaribisha gavana wa county FCPA Fernandes Barasa achukulie hapo. Mungu awabariki.